Wameonya kwamba wale wanaowateka akili vijana kuwa na misimamo mikali hasa ya kidini wanafaa kuchungwa na hatua kuchukuliwa dhidi yao. Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho alisema kaunti hiyo imeandaa mkutano utakaowaleta pamoja waumini wa Kiislamu na wenzao wa Kikristo kuzungumzia swala hili la vijana kutekwa akili na wachochezi. Joho na viongozi hao walikuwa wakizungumza baada ya kutoa hundi ya shilingi milioni 1 kwa ukarabati wa kanisa la Salvation lililoko eneo la Majengo ambalo lilichomwa moto wiki 2 zilizopita baada ya rabsha kuzuka Mombasa kufuatia mauaji ya Sheikh Ibrahim na wengine watatu. Polisi pia walikosolewa kwa kuzembea, ikisemekana kwamba licha ya ripoti kutolewa kuwa mauaji ya wanne hao yatazua machafuko, hawakulichukulia kwa ukamilifu swala hilo.
Jenga hili kanisa na mjue kwa tuko pamoja na kanisa hili na tutaendelea kufanya kazi.
Criticize the sanctity of those who take out the lives of others without due cause. We also criticize and condemn those who burn places of worship to create animosity among the society.
Tutakaa kama viongozi na nyinyi mashehe, tukijua kuna mahali mtu pengine haelewi, hakufunzwa ama amefunzwa kimakosa, ni majukumu hata nyinyi kwenda kurekebisha yale mambo, so that people are made to understand.